Yes, leo kwenye preview ni mimi hapa naitwa Heriel Clemens Lumato. Heriel Clemens Lumato. Nitawaletea michezo, habari, yani leo nagusa mpaka mambo ya kijamii. Kaa hapo hapo, usiende popote. Au sio bwana? Tule hivyo hivyo. Leo kwenye preview bwana, tukitaka tuangalie vitu tofauti tofauti kidogo, lakini tuanze kwanza na mechi ya Singida Black Stars na Yanga.
Okay, studio nasubiria swali.
Reporter, hebu muulize ana mtazamo gani juu ya mechi ya Singida Black Stars na Yanga?
Huyu ndugu yangu kwanza.
Sawa sawa.
Mambo nasemaje?
Ah, fresh fresh.
Full.
Full.
Simba Yanga.
Yanga.
Kindakindaki.
Kweli kweli. Kipa Diarra.
Hatari. Sasa studio bwana anauliza bwana, unaonaje mechi ya juzi kati ya Yanga na Black Stars?
Bwana, wale mabwana kama vile walitumwa waje watumizie wachezaji wetu.
Ha?
Kwa sababu kwanza walicheza rafu kipindi cha kwanza tu, kwanza kutoka kadi 7 za njano.
Ehe.
Yaani kwamba vile wale Singida kuna labda mbinu walikuja nayo. Kwa sababu si Yanga unatoa utoi, baadaye wakatoa, sisi tukamaliza mzigo.
Okay, sasa tumeona ile mechi ilikuwa kadi zilikuwa zinatembezwa kama njugu. Yaani kadi zilikuwa nyingi kuliko wachezaji. Hii ilikuwaje?
Kadi ilikuwa za halali kulingana na kwamba wao walikuja ili kuwatuharibia wachezaji. Lakini mbinu yao ikashindikana.
Ikafeli.
Ikafeli, mipango yao ikafeli.
Tuende kwenye jamii sasa, kwenye jamii sasa tuachane mambo ya mipira, michezo tuachane nayo. Hebu muulize anaonaje mtazamo wa wanachuo wanavyoanza ile first year pap moja kwa moja baada ya kuweka misingi mizuri kwenye masomo wanaanza kuwa na mahusiano. Hii imekaje?
Sawa na chuo. Najua kwanza wanachuo tabia zao mnazijua ni nzuri, ni mbaya. Lakini ubaya wanaojua wenyewe. Sasa wao wanajua wenyewe. Usiku ni wanachuo, mchana ni wanachuo, usiku ni wafanyabiashara. Kwa wengine tunawafahamu.
Nafahamu. Sio wote lakini.
Sio wote, kila mtu na tabia yake.
Kwa sababu hao wanafunzi wa chuo wa kike ndio wanaongoza kwa nani, kwa mahusiano.
Wa kike
Ni wa kike tu mheshimiwa, wala sio wa kiume. Si ndio?
Na sasa hivi nao kidogo ambao wako nyumbani kwao kwa hali ni nzuri kidogo, ndio unakuta ndio humu mjini sasa hivi ndio wana vyumba. Kwa hiyo yule anatoka kwao huko hana chumba, kwa sababu mahosteli nadhani ndio
Wanaingiliana.
hosteli ndio ni chache. Kama hapa kwetu hapa kuna chuo kipo hapo. Mwanzo kulikuwa wana mabweni humo humo ndani, lakini sasa hivi sijui zimetolewa kwa nani, kwa raia. Kwa hiyo wale wanafunzi wametolewa pale, yabidi
Unashauri wazazi watafute njia nyingine ya watoto kukaa nao kwanza au tufanyeje?
wazazi bado hawajajua kwamba huku wanafunzi watoto wao wanateseka kwa ajili ya hostel.
Kipi ifanyike?
Wanakuja huko, wakija huku sehemu za kukaa ndio mtihani ndio
Wewe kama mzazi unashaurije sasa?
ili sasa ili inabidi serikali ilifanyie mchakato. Shule kama hiyo iwe na hostel.
Neno lako la mwisho ndugu yangu.
Mimi bwana, neno langu la mwisho, tupambane.
maneno yamekuwa ni mengi, kila mtu anaongea na kwake, kila mtu hichi. Hebu tupate jibu kamili. Huyo Kapero, muulize huyo Kapero, muulize hivi. Tumeona tuzo za msanii bora wa kike kapewa Zuchu na nani? Tuzo moja. Hii imekaje hii?
Uliziona?
Zile inavyoonekana kichini chini zinafanyika kinani kindugu sana. Yaani kujuana, kikujua.
We.
Ndio maana Mondi kama umemfuatilia amejitoa huko kwa sababu gani? Kuna yani kuna sheria zake. Hata hizi nani Grammy. Kwa hata ufanye kitu kikubwa vipi, unapewa kulingana na mashita ambao wao wamekupa kwamba atakupi tuzo labda mpaka tukufanyie kitu fulani hivyo, labda utufanyie hiki. Sio kwa sababu ya nyimbo, mpaka labda ukufanyie kitu fulani au wewe uwafanyie kitu fulani hivi ndio akupe zile tuzo. Kwa kuna ile kujuana. Vitu kama hivyo.
Sasa watu wanasema kwamba ile tuzo ya msanii bora wa kike amepewa Zuchu. Tena wakatata mtu msanii tena bora wa kike. Yaani tuzo za msanii bora zimekuwa mbili. Umeona?
Asicho kweli mbaya mwanangu.
Ila sasa kwa nini wametoa tuzo mbili mbili?
Yaani mbili mbili sijaelewa.
Msanii bora wa kike kapewa Nandy, msanii bora wa kike kapewa Zuchu.
Hawa wamezingua.
Kama nilivyo
Ilikuwa tumeona kabisa. Kuna page imepost
Itakuwa sababu tayari kuna competition hapo ambayo sio nzuri. Itakiwa tuzo iwe moja.
Yes, nashukuru sana. Mimi hapa Heriel Clemence Lumato kutoka 7 Media. Leo tumeanza na mambo ya kijamii. Kesho tutakuja mambo ya siasa, tutagonga engo zote. Kapo hapo, stay tuned ndani ya 7 Media.